ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wapenzi katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala tutakwenda kuangalia khiswalu sadiqi salihi, mambo ya rafiki mwema, mambo ya rafiki ambaye kwamba ni mzuri. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, al-akhillau yawma idhin, marafiki siku hiyo. Siku gani? Siku ambayo ni ya Kiyama. Ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun, baadhi yao kwa baadhi watakuwa ni maadui. Illa almuttaqin, isipokuwa wale marafiki ambao ni wacha Mungu, isipokuwa wale marafiki ambao ni wenye kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa hawawezi kuwa ni maadui baina yao kwa wao siku hiyo. Hiyo ni Suratu Zukhruf aya nambari 67. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, yukhbiruna Allahu jalla wa ala fi hadhihi al-aya, anatupa habari Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika aya hii, anna alladhina kanu fi hadhihi dunya akhillaa ahibbaa, kwamba wale ambao kwamba waliokuwa ni marafiki, waliokuwa ni vipenzi katika ulimwengu huu, katika dunia hii, yanqalibuna fil akhirati a'daan, watakwenda kugeuka siku ya Kiyama wawe ni maadui. Ba'dhuhum li ba'dhin, baadhi yao kwa baadhi, illa almuttaqin, isipokuwa wale ambao wamchao Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa wale ambao wenye kumuogopa Allah jalla fi'ula.
Fa innahum, hakika ya watu hao, tabaqa mawaddatuhum bainahum fil akhirah, yatabaki mapenzi yao baina yao siku ya mwisho, bimaana siku ya Kiyama. Walmuttaquna ikhwata liman, na wacha Mungu ndugu zangu katika iman, humul ladhina yaqumuna bihuquqi llahi, ni wale ambao kwamba wenye kuisimamia haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni wale ambao kwamba wenye kusimama na haki ya Allah jalla fi ula, wa huquqi libadi, na wanaosimama na haki za wanadamu na haki za viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Humul ladhina addaw maftarada Allahu alayhim, ni wale ambao kwamba waliotekeleza yale aliyoyafaradhisha Mwenyezi Mungu juu yao. Wajtanabu ma harrama alaihim, na wakajiweka mbali na yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyoyaharamisha juu yao. Waamalu nnasa muamalatan sahiha, na wakatangamana na watu na wakajumuika na watu na wakaishi na watu kuishi ambako ni kuzuri. Muwafiqatin li shar'i llahi jalla wa ala, kutangamana na kujumuika na kuishi kama ilivyo sheria mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakam minan nasi lyauma, ni wangapi miongoni mwa watu leo, yakhtaruna sadiqa saliha, wako tayari kumchagua rafiki aliyekuwa ni mwema. Ni watu wangapi ambao wamejiandaa katika zama zetu za leo kuwachagua marafiki ambao kwamba ni wema, marafiki wenye kumjua Allah jalla fi'ula. Kam minan nasi lyauma, ni wangapi miongoni mwa watu katika zama zetu za leo, yakhtaruna aljalisa saliha, wapo tayari kumchagua mtu wa kukaa naye na kujumuika naye ambaye ni mwema. Kam min alabai lyauma, ni wangapi miongoni mwa kina baba kwenye zama zetu za leo, yakhtaruna liauladihim, wapo tayari kuchagua kwa ajili ya watoto wao arrafiqa saliha, rafiki ambaye kwamba ni mwema, rafiki mwenye kumjua Allah jalla fi ula. Qalilun wa qalilun jidda, ni wachache na ni wachache sana. Hawapo tayari watu kuchagua marafiki wema, wala wazazi wenyewe hawapo tayari kuwachagulia vijana wao na mabinti zao marafiki ambao wenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, marafiki ambao wenye kumwogopa Allah jalla fi ula. Wama sababu dhalika, na ni ipi sababu inayopelekea hilo mpaka wazazi hawapo tayari kuwachagulia vijana wao marafiki wema, mpaka wazazi hawapo tayari kuwachagulia mabanati zao marafiki waliokuwa wema? Wa sababu dhalik, na sababu ya jambo hilo, albu'du an majalisi lilmi shar'i, ni wazazi wenyewe kujiweka mbali na vikao ambavyo kwamba vinavyotoa elimu ya sheria kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala. Falmuttaquna min sha'nihim, wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wale wenye kumwogopa Allah jalla fi ula, kutokamana na mambo yao, annahum yataawanuna, hakika ya watu hao wanapeana msaada au wanasaidiana, ala ma yurdi llaha, juu ya yale ambayo kwamba anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya yale ambayo anayoyakubali Allah jalla fi ula. Yajtamiuna ala ta'ati llah, wanajumuika pamoja, wanakusanyika pamoja juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Asadiqu salih, rafiki ambaye kwamba ni mwema, rafiki ambaye kwamba ni mzuri, huwa alladhi yurshiduka ila ta'ati llah, ni yule rafiki ambaye atakuongoza wewe, atakupa muongozo wewe katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, katika kumwabudu Allah jalla fi'ula. Fabadala an yaqula lak, badala ya kukwambia wewe, aina turidu an tumdiya as-sahrata al-yawma, leo unataka kwenda wapi kwenda kuukesha usiku wako? Yaqulu laka, huwa anakwambia rafiki mwema, fi ayi majlisi ilmin, katika kikao gani ambacho ni cha elimu, sanahdhuru liyawma biidhnillah, tutahudhuria leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Rafiki muovu ukikaa naye, ikiwa pengine pesa zimeingia kwenye mifuko siku hiyo, huwa anapokaa na wewe, jambo la kwanza kupitia pesa zile huwa anafikiria ni jinsi gani mutakwenda kutesa katika kumuasi Allah jalla wa ala. Huyo ni rafiki muovu. Tutakwenda klabu gani leo? Tutakwenda baa gani leo? Tutakwenda maskani gani leo? Tuende tukamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini rafiki mwema, rafiki ambaye kwamba ni mzuri, ni yule ambaye kwamba atakwambia wewe, leo tutakwenda wapi kwa ajili ya kuhudhuria vikao vya elimu? Leo tutakwenda wapi kwa ajili ya kwenda kuelimika na masala ya dini yetu? Huyu ndiye rafiki ambaye unatakiwa ufanye usuhuba naye, ufanye urafiki naye. Lianna almuttaqina, kwa sababu wale wacha Mungu, yajtamiuna ala taati llah, wanakusanyika na kujumuika juu ya kumtii Allah jalla fi'ula. Wayaftarikuna ala taati llah, na wanaachana na kutengana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. La yaghushu ba'dhuhum ba'dha, hawadanganyani baadhi yao kwa baadhi. Wala yakunu ba'dhuhum ba'dha, na wala mmoja hawezi kumdhulumu rafiki yake, na wala baadhi hawawezi kuwadhulumu marafiki zao. Wala yadullu ba'dhuhum ba'dha ila fisqin au fujurin au dhulmin, na wala hawezi kuwaongoza baadhi ya marafiki wenzake juu ya kufanya mambo ya ufasik, juu ya kufanya mambo ambayo ni maovu, juu ya kufanya mambo ambayo kwamba ni ya kudhulumu. Ijtamau ala mahabbati llah, wamekusanyika na kujumuika na kukutana kwa ajili ya mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha huwa sadiqu fil mahabba, na huyu ndiye rafiki katika mapenzi, anamkataza na kumzuia ndugu yake. Wayazjuruhu, na anamkemea na kumtolea ukali rafiki yake yule. Kwa nini? Liannahu yuhibbu lahu alkhaira, ni kwa sababu anampendelea na kumtakia rafiki yake yule kheri. Huyu ndiye rafiki ambaye unatakiwa ufanye naye urafiki katika ulimwengu huu. Lakini leo ukiangalia wazazi hawapo tayari kufanya upelelezi na kufanya uchunguzi, marafiki wa watoto wangu ni kina nani? Leo utamkuta mtoto wa kiume yupo na marafiki tofauti tofauti. Marafiki wale ambao aliokuwa nao ni marafiki ambao wamekwenda kudunga vipuli kwenye masikio yao, wamekwenda kuvaa mikufu katika shingo zao, wamekwenda kuvaa bangili katika mikono yao, na hawa ni marafiki wa mtoto wake, lakini baba hayupo tayari katika kumchagulia na kumchunguza rafiki ya mtoto wangu ni nani. Hatimaye inapelekea madhara baadaye. Kama mtoto wako hanywi pombe, kama mtoto wako havuti sigara, kama mtoto wako havuti bangi au hatumii uraibu wowote, lakini marafiki aliyokuwa nao ni waovu na ni wabaya, na wewe baba hutaki kujua marafiki wa watoto wako, baada ya muda mchache utakuja kumuona mtoto wako anavuta bangi, Utakuja kumuona mtoto wako anaingia nyumbani akiwa amelewa. Utakuta mtoto wako ameanza kutoboa masikio na kusuka nywele akidai ndiyo ujana mamboleo, wakati huu ni ujinga mkubwa ambao anaufanya katika jamii. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qal, hakika imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, amesema almu'minu, mu'min, muislam, mir'atu akhihi almu'mini, ni kioo cha ndugu yake mu'min. Muislamu mwenzako ni kioo chako, na wewe ndiyo kioo cha ndugu yako Muislamu. Tutafafanua tuangalie kioo kinakuwa vipi kwa ndugu yako Muislamu. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Abu Daud kwa nambari 4918. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6656. Almu'minu mir'atu akhihi almu'mini, Muislamu mu'min ni kioo cha ndugu yake mu'min. Yanswahuhu, huwa anampa naswaha, anampa mawaidha, hata yusliha halahu, mpaka hali yake iwe nzuri. Hicho ndo kioo. Unapomuona ndugu yako Muislamu ameingia kwenye mambo ambayo sio mazuri, ni mambo yanamkasirisha Allah jalla fi'ula, ni mambo ambayo kayakataza na kuyakemea Mtume sallallahu alayhi wasallam, hautakiwi kumuacha. Wewe ndiyo kioo cha ndugu yako yule Muislamu, unatakiwa umfuate biuslubin tayyibin, kwa njia ambayo ni nzuri. Umwambie, ndugu yangu, hiki unachokifanya unayajua madhara yake? Allah subhanahu wa ta'ala anasema 1 2 3. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema 1 2 3. Haya utakapoyafanya katika jamii madhara yake ni 1 2 3, lakini mbele ya Allah siku ya Kiyama utakuwa ni miongoni mwa kuni za moto wa Jahannam. Unajaribu kumrekebisha rafiki yako aingie katika njia iliyokuwa sahihi. Sio umekuja kupewa habari ya kwamba rafiki yako fulani unamjua, ndiyo namfahamu. Hivi unajua siku hizi amekuwa ni mtu wa maklabu, ni mtu ambaye sasa hivi anakunywa pombe, ni mtu ambaye anatumia uraibu mbaya. Useme yeye na habari yake bwana, nami pia na habari yangu. Mbele ya Allah wala sitoulizwa kwa nini rafiki yako aliharibika na wewe upo duniani. Itakuwa huu ni ujinga ambao unaofanya kwa rafiki yako. Rafiki mwema ni yule ambaye yupo tayari kumuokoa ndugu yake ambaye anaingia mahala pabaya. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika iman, almir'atu, kioo, alaysat takshifu ma yakunu fi wajhi linsani, sio kile ambacho kinachovumbua na kuonyesha katika uso wa mwanadamu, mimma la yujibu liyuzala, kwamba kuna miongoni mwa vitu ambavyo havifurahishi na havipendezi ukaviondoa. Leo hakuna mwanadamu ambaye atalala usiku mzima, asubuhi baada ya kuamka asikimbilie kioo. Hakuna mwanadamu yoyote ndani ya nyumba yake hakosi kitu kinachoitwa kioo. Akiamka asubuhi tu, kabla hajapiga mswaki wake, anatafuta kioo mahala kilipo kiko wapi, anaangalia kwenye uso wake. Nini kinachompelekea mpaka angalie uso wake kupitia kioo? Ni kwa sababu kuna baadhi ya aibu ambazo kwamba asipoziangalia kupitia kioo akaziondoa, kule nje watu watamsema huyu bwana ni vipi. Umeamka asubuhi kuangalia kioo, umekwenda cha mbele, umekaa na wenzako wanaanza kukusema, shekhe, hivi ujioni kama umejaa matongo kwenye macho yako? Hivi uoni kuna yale mate ambayo yamedondoka yamekuja mpaka sikioni wakati wa kulala kwako wewe? Sasa unapokimbilia kioo, aibu hizi huwa unafanya nini?
Unazigundua moja baada ya nyingine, unaanza kuiondoa. Na wewe ambaye una rafiki, basi ni kioo cha ndugu yako. Unapoona yuko na mambo ambayo ni aibu mbele ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hautakiwi kumuacha akiwa na mambo yale. Unatakiwa ufanye nini? Umkataze moja baada ya jengine. Huu ndio urafiki uliokuwa sahihi. Lidha, kwa ajili hiyo, Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam, shabaha almu'mina bilmir'at, akamfananisha mu'min kwa kupitia kioo. Maanahu, maana yake, yadullu akhahu, anampa muongozo ndugu yake, liizalati ma fihi min al-amri alqabihi, kuyaondoa aliyokuwa nayo ndugu yake miongoni mwa mambo mabaya. Yaqulu lahu, mfano anamwambia rafiki yake, utruku hadha alfi'la, acha kitendo hichi, acha jambo hili. Wala yatrukuhu, na wala hatamuacha rafiki yake huyo, ala ma huwa alaihi, juu ya lile jambo ovu alilokuwa nalo juu yake akilifanya, bali yubayinu lahu, bali atambainishia na kumpambanulia kwamba hili jambo unalolifanya lina madhara moja, mbili, tatu kwa jamii na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndiye rafiki ambaye mimi na wewe tunatakiwa tumtafute, tuwe naye bega kwa bega, hatua kwa hatua. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Tukashindwa kumchagua rafiki yule ambaye kwamba amezungumziwa na Allah jalla fi ula, yule ambaye kwamba amezungumziwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tujiandaeni, tuweni tayari kwenda kupambana na ugomvi na uadui siku ya Kiyama baina yetu sisi kwa sisi, na kwamba matokeo yake ni kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakhtar akhi almuslima lak, chagua ndugu yangu Muislamu kwa ajili yako, wali auladik, na kwa ajili ya watoto wako, as-sadiqa saliha, rafiki ambaye ni mwema, alladhi tajammala bisifati lhamidati, rafiki ambaye amejipamba na sifa ambazo ni nzuri. Yuhibbuka lillah, kwanza rafiki yule atakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayansahuka lillah, na atakusaidia kukupa nasaha, kukupa mawaidha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuinuka ala albirri wal khairi, atakupa msaada juu ya mambo yaliyokuwa ya kheri na juu ya mambo yaliyokuwa mema. Alladhi yardahu Allahu jalla wa ala, rafiki ambaye anakubalika na kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fakad qala jalla wa ala fi hadithihi alqudusi, kwani hakika amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye hadithi ambayo ni maneno yake matukufu, wajabat mahabbati, yamelazimika mapenzi yangu, lilmutahabina fiya, kwa wale wanaopendana kwa ajili yangu mimi. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala anayazungumza maneno haya katika hadithi al-Qudusi ya kwamba mapenzi yangu yamelazimika kuyapata nani na nani? Wale ambao watapendana kwa ajili ya mimi Mola wao. Walmutajalisina fiya, na wale ambao watakuwa wanakaa kwa ajili yangu mimi Mola wao. Walmutazawirina fiya, na wale ambao wanatembeleana kwa ajili ya mimi Mola wao. Hawa wamewajibika kuyapata mapenzi yangu. Wapenzi katika imani, mapenzi yamegawanyika, mapenzi yako aina mbalimbali.
Hata wale ambao ni waovu, wakati mwingine unaweza kuwakuta watu wawili, ukimuona fulani umemuona fulani, na ukimuona fulani umemuona fulani. Hawaachani. Kwenye pombe wapo pamoja, kwenye bangi wapo pamoja, kwenye miraa wako pamoja, kwenye mugoka wako pamoja. Ukiwaangalia ni marafiki wa chanda na pete. Hawa ni marafiki kweli, lakini wanapendana kwa ajili ya kumuasi Allah jalla fi'ala. Lakini marafiki wale ambao Allah anasema wamelazimika kuyapata mapenzi yangu mimi Mola wao, ni wale marafiki ambao ukiwaona wanapendana kwa ajili ya Allah jalla fi'ala. Ukienda kwenye majalisi ilmi, vikao vya kuisoma elimu ya Allah, unawakuta wapo pamoja. Ikiwa masala ya kiibada unawakuta wapo pamoja. Ikiwa ni masala ya kumtembelea mgonjwa wapo pamoja. Hawa wamewajibika kuyapata mapenzi ya Allah jalla fi'ala. Ni hadithi ambayo ni sahihi. Ibn Hibbani kaipokea hadithi hiyo kwa nambari 575. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4331. Wakati qala sallallahu alayhi wasallam, na hakika vile vile amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, almutahabuna fillahi, wale wanaopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fi dhillil arshi, watakuwa wapo kwenye kivuli cha arshi ya Allah, watakuwa wapo kwenye kivuli cha kiti cha ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah. Yaghbituhum bimakanihim annabiyuna washuhada, watakuwa wanapatamani mahala waliopo, mahala hapo waliopendana kwa ajili ya Allah jalla fi ula, manabii na wale mashuhada waliokufa katika kuitetea dini ya Allah, watakuwa wanawatamani anbiyaullah ashuhada, wanatamani waliopo pale marafiki walipo. Wewe unafikiri ni daraja ya mchezo, Sheikh? Mpaka mtume mwenyewe yule aliyepigana pia kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah, akafa kwa ajili ya Allah, atakuwa yupo pembeni pamoja na mtume, wanatamani sehemu waliopo marafiki waliopendana kwa ajili ya Allah. Lakini leo rafiki wetu tunapendana kwa ajili ya nini? Ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitaka kulijua hilo kwamba hawa marafiki wapo tayari katika kupendana kumuasi Allah jalla fi ula, watafute walevi wawili. Nafikiri nikisema walevi watu wananielewa, eh? Wanywa pombe au wale ambao kwamba wenye kutumia uraibu. Uraibu mnanielewa, eh? Yaani wanatumia vitu fulani vya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Wanapokuwa wapo katika mazingira ya akili zao zipo sahihi, mlevi huyu anapokuja kwa mlevi mwenzake amwambie ya kwamba ndugu yangu, leo naona nyumbani kumelala paka kule jikoni, kwa hiyo ina maana sina chochote, naomba unisaidie tu 500 nikanunue nyama pale nusu, angalau niangalie na kijiugali nile pamoja na wanangu. Mlevi yule hayupo tayari kumsaidia mlevi mwenzake. Lakini mlevi yule yule aliyemnyima 500, wanapokutana sehemu ya yule mama pima pale kwenye pombe, atakapomwambia leo, ah bwana, mimi leo naona sina kitu, anamwambia kunywa mpaka umwage, bili juu yangu. Kweli si kweli? Ndio ujue hawa si marafiki, hawa ni wanafiki. Hakuna urafiki hapo sheikh. Lakini marafiki ambao wenye kumcha Allah na kumwogopa Allah, wanapopatwa na mitihani na matatizo, wakaenda kutembeleana, ndugu yangu, kuna moja mbili tatu, ah, usihofu kama nilo ndugu yangu, wewe andika kwamba limekwisha. Hawa ndio marafiki sheikh. Sasa watu hawa siku ya Kiyama ndio watakuwa chini ya kivuli, chini ya kiti cha ufalme cha Allah subhanahu wa ta'ala.
Mpaka manabii pamoja na waliokufa kwenye kumtetea Allah wanatamani ile sehemu waliopo marafiki wale. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Ibn Hibban kwa nambari 577. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi targhib, utaipata kwa nambari 3019. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, yani pokezi nyingine ya hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha yaqulu yawma alqiyamati, hakika ya Mwenyezi Mungu atasema siku hiyo ya Kiyama, aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale ambao waliokuwa wakipendana kwa ukubwa wangu na utukufu wangu, yani walikuwa wakipendana kwa ajili ya mimi Mola wao. Allah ananadi, anaita kwenye uwanja ule, alyawma adhilluhum fi dhilli, leo nahitaji kuwaweka kwenye kivuli changu watu hao. Yauma la dhilla illa dhilli, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu mimi. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Muslim, hadithi kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2566. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Mukhtasari al-Uluwi kwa nambari 56. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, almutahabuna lillah, wanaopendana kwa ajili ya Allah, humul ladhina, ni wale ambao kwamba yajtamiuna liajli taa, wanajumuika na kukusanyika kwa ajili ya kumtii Allah. Tajmauhum min ghairi arhamin, wanakusanyika pasi na udugu na pasi na ufamilia. Tuelewana Kiswahili eh? Hawakusanyiki kwa sababu nyingine, wanakusanyika kwa ajili ya Allah, sio kwa sababu ya ukaraba, eti kwa sababu ya ufamilia baina yao. Wala ansabin, wala sio kwa sababu ya nasaba. Bwana, yule ni ndugu yake baba yangu, yule ndugu yake mama yangu. Hawakusanyiki hivyo, wanakusanyika kwa ajili ya nani? Allah jalla fi ula. Wala alaqatin maliya, wala hawajumuiki na kukusanyika pamoja kwa sababu ya mafungamano ya kifedha na kimali. Kama leo tunavyowaona watu wanakaa sehemu fulani, wanakunywa chai pale, ukija ukiangalia yule ni mzito, huyu naye ni mzito, yule ni mzito. Maana yake utajiri na ile mali ndo wamewafanya wawe karibu. Huu sio urafiki, Sheikh, hii ni biashara. Urafiki ni yule ambao mtakutana kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yataawanuna ala albirri wattaqwa, wanasaidiana juu ya wema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yataawanuna ala alithmi waludwan, na wala hawasaidiani juu ya kumkosea Allah na kupanga uadui hata siku moja. Qala shair, namaliza khutba yangu, amesema mshairi mmoja. Haya maneno yaweke sana kwenye bongo lako na akili yako, yawe ni akiba, huenda baadaye ukayatumia. Anasema mshairi huyu, idha lam ajid khillan taqiyan fawihdati, ikiwa sitopata rafiki mcha Mungu, rafiki mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, basi kuwa peke yangu mimi aladhun wa ashha, ni bora na inapendeza zaidi, min ghawiyin uashiruhu, kuliko tajiri au kuliko yule ambaye ni rafiki muovu mbaya ambaye nitafanya naye urafiki. Huyo ni mshairi anasema, Sheikh, ikiwa nitakosa rafiki mwenye kumjua Allah mcha Mungu, basi kule kukaa peke yangu ni bora zaidi na inapendeza zaidi kuliko kufanya urafiki na yule rafiki ambaye ni muovu, rafiki ambaye ni mbaya. Wa ajlisu wahdi lilibadati amina, na nikae peke yangu kwa ajili ya kuifanya ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala nikiwa na amani. Aqarrun liaini, ndiyo kiburudisho cha jicho langu, min jalisin uhadhiruhu, kuliko ambaye rafiki nitakaa naye napewa naye onyo, napewa naye tahadhari. Sheikh Isa, Yule fulani wasallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimina. Aqimis.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.